Fungua Biblia yako pamoja nami Samueli wa kwanza sura ile ya pili, na mstari ninaotaka ni wa 7 na wa 8, lakini wacha tuanze mwanzo kwa sababu tuanze mstari wa ili upate picha ya jambo ambalo linaendelea. Biblia inasema, naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa nafurahia wokovu wako. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Pinga zao mashujaa zimevunjika, na hao walio wajikwaa wamefungiwa nguvu. Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Na huyu aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wana wengi amedhoofika. Bwana huua naye hufanya kuwa hai, huisha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakarithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguvu za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Baba, katika jina la Yesu, nimesimama mbele ya watumishi wako wapakwa mafuta asubuhi ya leo. Naomba neema yako nitumie kama chombo chako, nikaseme yale yanayotoka kwako kwa damu yako. Yesu, usitupungukie. Kwa kupitia neno hili, Bwana, wainue walioteswa, wainue wenye mahitaji, wainue waliokata tamaa, wafungue katika vifungo ambavyo Bwana vimefungwa, tumbo zilizokataa kuzaa Bwana zikazae, neema yako ikaonekane katika jina la Yesu. Amen. Nizungumze ni jinsi gani Mungu anavyowainua watu, jinsi Mungu anavyowainua watu. Kichwa cha ujumbe, jinsi Mungu anavyowainua watu. Mungu ni mwinua watu, na hata siku moja Mungu hataki watu wake wawe chini. Anataka kuwainua watu wake kutoka katika vifungo, kutoka katika mateso, kutoka katika mapito wanayo. Ni yule mama asiye na watoto na amekaa na mume wake kwa muda mrefu bila mtoto. Hana alikuwa akilia moyoni na maombi yake kila siku ilikuwa ni kutaka mtoto. Akawa anataka mtoto, analia, anaomboleza mbele za Bwana. Na haijalishi yuko hekaluni yao kuona furaha ya kuwa na mtoto. Na Hana akakaa katika hali hiyo kwa muda mrefu akitaka msaada kutoka kwa Bwana. Hakumwelekea mwanadamu, hakumwelekea yeyote, hakwenda kwa shetani, hakwenda kwa waganga. Moyo wake uliadhimisha kumpata mtoto kutoka kwa Bwana muda wote. Na kama unakumbuka wakati fulani akiwa hekaluni, Biblia inasema midomo yake ilikuwa inacheza cheza. Yule kuhani akiwa huku mbele akaangalia, mama kila saa mdomo unacheza, kila saa mdomo unacheza. Jamaa akafikiri mama amelewa, na katika ile hali ya kufikiri kwamba mama amelewa, akamnyokea kama wewe mwanamke, acha ulevi wako. Unapokuja hekaluni usiwe mlevi, achilia divai yako mbali. Yule mama akaangalia na hakushushwa moyo na kauli ya kuhani wake, wala hakuvunjika moyo. Aliendelea, alieleza kile ambacho anakitafuta, akamweleza kile ambacho kimemfanya awe hivyo, bila kuvunjika moyo akaendelea na safari. Na mimi nikuambie, mtu yoyote asikukatishe safari, asikukatishie mwendo wako, wala kukupunguzia hata mwendo kidogo. Utapitishwa ili uinuliwe. Lazima ufaulu mitihani ya Mungu, lazima mpaka CV zako zipande. Kuna mitihani utazifanya, kuna pepa utazifanya, lazima. Hapo hakuna kukwepa. Sisi wakati una mtihani na Mungu, Mungu anataka akupe promotion, anataka akuinue.
Mtihani kwa maombi, lazima umalize mtihani, lazima upate nia, lazima meza ya Bwana iseme huyu mtu amefaulu mitihani. Haleluya, haleluya. Ni mambo mangapi ambayo unapitia, wakati mwingine ukaona laani kabisa mpaka siku ya kuzaliwa kwako, unalaani mpaka familia iliyokuzaa, alafu ukiona wengine wanapeta unasema laiti ningezaliwa kwa fulani. Ngoja nikuambie, wala usifanye hivyo. Huo ni mtihani wako, mtihani ufanye, mtihani ufanye. Ingia kwenye chumba cha mtihani. Mwalimu wako ni Bwana Yesu, Roho Mtakatifu ndio mwalimu wako. Utasimamiwa vizuri na utapita, na ukipita tangazo litatolewa. Siku tangazo likitolewa, watu watashika vichwa, watu wataona mahali pa kuweka nyuso zao. Haleluya! Mwangalia Hana. Hana muda wote alitembea katika aibu, alafu mbaya sana akaletewa karibu yake na mume akaletewa adui karibu yake, mtu wa kumchamba kila saa, akaletwa nyumbani. Akaletwa nyumbani, sio kwa jirani tena, yuko nyumbani. Alafu wakati huo ukiwa huna mtoto ukakutana na mawifi wabaya, huo mtihani ni mgumu. Na kuwaombea mawifi, kuwanyamazisha si jambo rahisi. Lakini huyu sasa sio mawifi, huyu ndio mbaya zaidi, hakuna awezaye kumnyamazisha. Mke mwenza anaangalia mahali mbele, anaona mashamba, anaona maduka aliyo nayo Elkana, anaona kila kitu ambacho anacho, ng'ombe aliyo nayo. Akimwambia yule mama, umri umeenda, akiangalia hatapata mtoto tena, na ili asipate mtoto akaanza kumfanya nini? Akaanza tena kumsema vibaya. Kila saa anapita hapa neno, akipita hapa neno. Yule mama hakumwangalia Penina, yule mama hakumwangalia Elkana, yule mama akajua kuna mtihani anaotaka afanye, kuna mtihani anatakiwa afaulu. Yule mama ukitaka kujua kwamba kuna mtihani aliugundua, hakunyamaza. Mdomo wake kila saa ni kwa Bwana, moyo wake kwa Bwana, anafanya mitihani. Mtihani huu unapita, mwaka ukipita. Unajua Mungu amegawa majira na nyakati, ameweka vipimo vya wiki, ameweka vipimo vya miezi, ameweka vipimo vya miaka. Kipimo kikubwa sana katika maisha yetu ni mwaka. Ndio sababu mtu anasema mimi Bwana mpaka mwakani niwe nimeolewa. Asemi mpaka mwezi huu ishe niwe nimeolewa. Na akianza kuzungumza kwamba mpaka mwezi huu niwe nimeolewa, basi ana mpango ambao uko mfukoni. Ndio wazi anaufahamu. Lakini unashangaa mtu ambaye hana mpango B mfukoni. Unajua watu wana mpango A, wana mpango B. Mpango A ni ule wa kanisani kumsubiri Bwana. Mpango B ni yule wa kupaki kwamba kanisani akikosekana hata kwa yule. Sasa mtu huwa useme mpaka mwakani, mpaka huu niwe nimempata mtoto, niwe na mtoto. Mpaka mwakani kama huu lazima niwe nitakuwa na pikipiki. Mpaka mwakani wakati kama huu lazima hiyo ndio kipimo kikubwa ambao wanadamu huwa wanatumia. Lakini Hana alijua anavuka kipimo cha mwaka, anavuka wa mwezi, anavuka wa mwaka wa pili, yeye anaendelea kuomba. Alijua iko mahali atafika na majibu yatatoka, na siku majibu yakitoka amepangilia vitu vya kusema. Sasa tunaweza tukaimba shairi hii, hiyo ni shairi, anaimba shairi. Tunaweza tukaimba shairi hii ya maombi pamoja na Hana. Wale ambao wamepita mazingira fulani, usikate tamaa, usikate tamaa hata siku moja. Nishangazwa na mzungu mmoja juzi, alikuwa mnenaji mmoja kwenye ile conference, anasema mjukuu wake alikuwa na usonji na wameomba, wamefunga, wanatamani tu ule usonji uondoke. Sasa anasema wamefunga, wameomba, wameomba, wamefunga, wameomba. Anasema mwisho wakaona ni kawaida katika maisha yao kuwa na mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo hata kule kuomba na kufunga wakaacha. Baadaye anasema akakumbuka, akaingia kwenye ukimya. Akasema Mungu, Huyu siku moja utamponya tu, ni tarehe haijafika. Hamuombei tena, anaongea tu, iko siku Mungu huyu utamponya, iko siku huyu ataponywa. Anasema nikabaki kwenye huo ukimwi, lakini kwa habari ya kuomba tumeshaachana naye. Anasema siku moja akaja mchungaji mmoja akiwa pale mbele akasema, mchungaji, umeomba kwa muda mrefu kwa ajili ya hitaji ulilo nalo, leo Mungu anaenda kuponya na kuondoa aibu hiyo. Anasema akamnyokea yule mtoto, akaomba maombi rahisi, akamwombea ule usoni ukaondoka pale pale. Anasema yule mtoto alikuwa hawezi kumwangalia mtu usoni, hawezi kuongea vizuri. Anasema anamaliza maombi, anasema baba, tukitoka hapa tutakula nini? Anasema wote tukashangaa. Lakini kama ni kufunga walifunga, kama ni kuomba waliomba. Shinda vipimo vya muda. Na watu wengi mahitaji yao na vile vitu ambavyo wanavihitaji, kikwazo kikubwa mmoja wapo ni muda. Ukitaka Mungu akuinue jinsi Mungu anavyoinua watu, shinda kipimo cha muda. Mtu amekaa na tatizo, ikifika muda fulani anaona ni sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo anaachana nayo, wala kuomba haombi, wala hata kuhangaika nayo hahangaiki nayo tena. Anasema ni sehemu ya maisha yangu. Ukitaka Mungu akuinue. Mtu mwingine anasema umaskini kwetu ni sehemu ya maisha. Kwetu hakuna mtu aliyewahi kuwa na gari, hakuna mtu aliyewahi kuwa na pikipiki, hakuna mtu aliyekuwa na baiskeli. Sisi huwa tukifaulu tunanunua kweche kutoka kwa mtu fulani. Hiyo ndio pikipiki yetu. Na mwenye nayo kwenye ukoo wetu ni fulani. Ukimwangalia ndio mtu mnafuu ambaye ni kielelezo kwenye ukoo. Wewe ndio mwanzilishi wa historia. Unaweza ukafanya mambo makubwa ambayo hayapo kwenye familia yako, ambayo hayapo kwenye jamii yako, ambayo hayapo kwa ndugu zako. Na Yesu akikuinua na kuinua, na akikuinua anakuinua kwa ajili ya watu wengine. Bwana asifiwe. Mwangalia Hana. Hana anasema hivi. Angalia anachosema Hana. Ngoja tusome tena. Hana akaomba akasema, wakati wa mtoto ameshapatikana, moyo wangu wamshangilie Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu. Kinywa changu. Unajua wakati ukiingia kwenye majaribu fulani, kila mtu anakusonga kwa maneno, anakusonga kwa maneno. Huwezi kujitetea kwa sababu ni wanachosema ni kweli, wanakiona. Na wakati mwingine sasa ndio hiyo unabaki kwenye kulia. Unabaki kwenye kulia. Sasa wakati alipotendewa, anasema kinywa changu kimepanuka juu ya maadui zangu. Naweza kuongea sasa, naweza kusema sasa, naweza kutangaza sasa, naweza kukiri sasa kwamba Yesu ni Bwana. Kuna vitu vingine katika maisha yako hata kuambia majirani zako kwamba Yesu anaweza unashindwa kutokana na lile jaribu liko kwako. Wakati mwingine unasema nikisema Yesu anaweza, unasema mbona wewe uko hivyo. Sikiliza nikwambie, mwanadamu asikunyamazishe, ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu. Muda wa Bwana unakuja. Wewe usiache kukiri. Hata kama unaona hakuna kile unachokitarajia, usiache kukiri. Ukikiri, ukatangaza, ukashukuru, ukaimba sifa, Yesu anaona kutoka mbinguni. Huyu mama hakunyamazishwa na Penina, hakunyamazishwa na mume wake, hakunyamazishwa na majirani. Yeye kila saa kwa Bwana. Hata kama wanamsema vibaya, yeye kwa Bwana. Hata kama wakimsema kwa lolote, yeye kwa Bwana. Nini kimetokea? Siku moja akatokea mtu wa kimataifa anaitwa Samueli. Na mimi nikutangazie, muda wa Samueli wako unakuja. Haijalishi uko katika hali gani, Samueli wako anakuja. Samueli wako atazaliwa, na Samueli ikizaliwa, kinywa chako kitapanuka. Wakiwa wamesema wewe huwezi, wakiwa wanasema haitatokea kwako, wakati utamuinua Samueli wako, utamleta madhabahuni, utasema nimepata Samueli. Uponyaji wako ndio Samueli wako, mafanikio yako ndio Samueli wako, kufunguliwa kwako ndio Samueli wako. Wale wote waliokusema watanyamaza kwa sababu watamwona Samueli. Miaka mingi kidogo iliyopita, miaka mingi iliyopita, aliletwa kichaa kanisani kwetu. Na alipoletwa yule kichaa tena, mimi nilikuwa kwenye maombi ya ushemasi usiku saa 7.
Mimi nikiwa ufani mpaka saa 7 niko kwenye maombi kwa siku, naweza nikafanya shemasi 3. Saa 2 kamili tunaweza tukafanya kwenye nyumba ya mshirika wa ushemasi. Baadaye kidogo tutaondoka, baadaye kidogo tutaondoka mpaka 3 kwa siku usiku. Ikifika saa 7 nilikuwa na baiskeli ya Phoenix. Ninaendesha na ninaishi kilomita 8. Naondoka kutoka kila siku usiku, niko kwenye maombi ya vijijini ya ushemasi. Sasa siku hiyo niko kwenye ushemasi, akaja mtu na shemeji yake. Walipofika pale ofisi ya kanisa wakamkuta nyumba ya huduma, wakamkuta wahudumu pale. Wakasema mchungaji yuko wapi? Wakasema yuko kwenye maombi ya ushemasi. Wakanisubiri mpaka saa 7. Nimefika wakaniambia mchungaji, tuna mtu mwenye shida, ni kichaa wa miaka 3. Na amelazwa mara nyingi hospitali na Haido, anaishi kwa sindano. Tumeambiwa tupeleke Mirembe. Tukasema kabla ya kwenda Mirembe tuje hapa. Nikamwambia mmefika. Yesu yupo. Nikamwambia kesho saa 4. Saa 4 nikawaendea nyumbani kwao, nikachukua vijana watatu. Tukaenda. Kufika pale akatuangalia. Wakati tulipokuwa tunafika, kabla hatujafika tunamwona ana rap. Ana rap, anatukana, ana rap, anatukana. Alipotuona sisi, na ni mtu aliye tulisoma wote akiwa madarasa ya nyuma kwangu. Baadaye tukapotezana, akaenda kuishi kwingine. Kapata hiyo hali huko. Wakati alipotuona akashtuka. Akasema mnaenda wapi? Tukasema tumekuja. Nilichoona akageuka akapiga tikta, akasimama kwa kichwa akazunguka kama pia hivi. Zunguka, alafu akapanua miguu namna hiyo anazunguka. Nikamsubiri hiyo speed iishe. Hiyo speed akazunguka, ghafla nikaona akageuka, akasimama. Shetani katutisha kwa namna hiyo. Aliposimama nikamsogelea, nikasema hii ni nini? Akasema kwani nini? Ni kama amepata akili sasa. Kwani nini? Kamata, tukamgaragaza, tukamshughulikia. Baada ya muda akasema nataka kwenda chooni. Na ilikuwa mwezi wa 5, mahindi imebeba. Yule bwana amejenga choo chake, mlango unaelekea kwenye mahindi. Wakati ameingia kule, yule kijana tuliyemtuma akasimama nyuma ya choo anamsubiri jamaa akaingia huku chooni kwa namna, kumbe hajaingia, akaingia kwenye mahindi. Akaenda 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 akaenda. Akaenda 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 akaenda. Sisi tunamsubiri mtu harudi. Mwisho jamaa alipoona harudi akaenda kuangalia hamna mtu. Tukakimbia, alipotuambia amekimbia, tukakimbia. Tukaenda barabarani, tukaona anafuata barabara kwenda kanisani mjini kule. Anatembea. Tukamfuata kwa nyuma. Tunaingia mjini, ameingia hotelini, akasambaratisha kila kitu pale, piga mateke na kufukuza watu. Katia vagi pale, vagi mbaya. Ghafla ananiona mimi kuingia, akasema umekuja na huko. Nikampiga Tanganyika jeki haraka, nikamwambia nimekuja. Tukambeba mzega mzega. Tena amekuja karibu na kanisani, kanisa letu mji uko hapa, kanisa liko upande wa juu. Sisi huwa tukiwa tunaomba tunaombea mji mzima wanasikia. Na wakati mwingine tunapiga kelele usiku kucha mpaka watu wanakuja na mikuki wanafikiri tunapiga yowe. Tulishawahi vituko kama hivyo kama mara mbili vimeshakuja. Yule bwana tukambeba, tukampeleka kanisani. Tulipompeleka kanisani, tukamfikisha kanisani akiwa kichaa, lakini hana fujo tena, amekosa nguvu, amepoozeshwa na Yesu. Ilikuwa saa 12 tukalishughulikia lile pepo. Na ndugu yake ni mwenyekiti wa kijiji, alikuwa babati. Kufika naambiwa jamaa yuko hapo juu anashughulikiwa. Akasema jamani, sasa hao wa Pentekoste watamua eti hao watu nyewe mnawaamini watamua. Akaanza kupiga simu, anatafuta gari ya kumpeleka Haido. Anga limefutika, network yote imefutika, kila akipiga simu inarudi, akikata akipiga inakata tu. Anga limetekwa mpaka mtandao umenyamaza. Nini kichaa anashughulikiwa? Nini pepo kichaa anashughulikiwa? Ah, huyu Yesu nampenda. Tukalishughulikia lile pepo, tukalishughulikia lile pepo, mji mzima Kusanyika kanisani. Sasa wakati tunambeba, kumbe vikao vimekaa. Akasema sasa sisi siku zote tunawaambiane Gabriel ni kichaa. Nyie hamsikiani. Sasa kichaa ni nani? Nani anakamata vichaa eti? Anamkamata kichaa anampeleka kwenye maombi. Sasa huyu mtu naye ni sawa tu na kichaa anayebebwa. Ila yeye kichaa chake bado tu haijachangamka. Wameongea, wameweka. Alafu wazee wa kanisa fulani pale wakaweka vikao, wakatuchafua, tuseme. Sasa sisi tukashughulika. Saa mbili kasorobo, jamaa kichaa chote kikaondoka. Akasema swala kwanza, akasema kaangalia pande zote, kaangalia, akasema hapa ni wapi? Mbona hapa ni kanisani? Nikamwambia wewe ulikuwa wapi? Akasema mbona kama nafahamu nilikuwa hospitali. Ulikuwa hospitali? Wekeni hapa karibu, msimpeleke huko nyuma. Nikamwambia hapa ni kanisani. Nikamwambia unajisikiaje? Akasema mbona najisikia vizuri. Swala la pili akauliza mke wangu yuko wapi? Maana miaka 3 ni kichaa. Hajui upendo wa mke wake. Anakaa hospitalini huko ni masindano. Mke wangu yuko wapi? Nikamwambia utamtambua? Akasema namtambua. Nikamwambia njoo. Akaja mama, akamwangalia usoni, akamkumbatia, wakalia wote, wakaanza kulia mpaka tukalia wote, yule mama akatulia. Mke wake anasema tangu alipougua kichaa hatujui anakula wapi, hali nyumbani. Hawezi kula, hata tukimpikia chakula hawezi kula. Lakini sio kizee tu jamaa, kumbe ana maagano mabaya, analishwa na majini na mapepo. Yeye mwenyewe ana maagano. Pepo zikatoka kwa makundi. Jamaa akawa mzima, akafunguka. Sasa huko wamenisema vibaya ni kichaa, wamesema kwamba ni sijui nini. Lakini asubuhi bwana, kuna hoteli tunaendaga pale, nimeenda kunywa chai nikawakuta wale wazee wa kanisa wako pale. Mashabiki wakaingia, walipoona tu wameingia, na mimi nikaingia. Mimi pale ufana nikiingia hotelini watu wote wanaingia. Maana wanajua kuna jambo jipya. Tena hasa wakijua kuna viongozi wa dini wako hulo na mimi naingia, wote wanaingia, watawaambia nini? Wakaingia wote, wakaanzisha. Jamaa mmoja anaitwa Samuel akasema, Samuel, unasemaje bwana kuhusu juu ya Sulle? Akasema, sasa nitasemaje kama kichaa amepona? Hiyo imeisha. Naambia hiyo imetoka, imeisha. Tusiliongelee tena, kichaa amepona.
Kuanzia hapo historia nyingine imewekwa, kichaa ameponywa, Yesu ameponya kichaa, wokovu uko pale. Chini ya mlima kuna wokovu, chini ya mlima kuna Yesu, chini ya mlima kuna nguvu za Yesu.
Natembea kifua mbele kwa sababu Yesu amefanya.
Wale walioongea wote kimya, wale wote waliosema vibaya wameziba vinywa. Kinywa changu kikapanuka juu ya Injili. Kila saa nasema Yesu anaweza, kila saa nasema Yesu anaponya, kila saa nasema Yesu asule ameponya kichaa, na wewe atakuponya. Haleluya! Unaweza ukanyamazisha vinywa vya maadui zako pale utakapomsubiri Bwana, mpaka majibu yatoke kwa Bwana. Usitafute majibu ya mikato mikato, njia za mikato mikato. Subiri Bwana. Bwana akitokea, maadui wote chini ya soni. Nakwambia maadui wote chini ya soni, maadui wote chini ya soni. Unatembea kifua mbele.
Ndivyo Yesu anavyofanya. Bwana asifiwe. Hana anasema kinywa changu kimepanuka. Ukitaka kinywa chako kipanuke, msubiri Bwana. Kaa kwenye maombi. Usihangaike na mambo mengine mengi. Anasema msizidi kunena kwa kutakabari hiyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa. Mungu akujaze maarifa. Nasema Mungu akujaze maarifa. Nasema Mungu akujaze maarifa. Nasema Mungu akujaze maarifa. Na namna ya kujazwa maarifa ni kumsubiri Bwana. Kaa kwenye maombi, pambana na shida yako, pambana na hitaji lako, pambana na majaribu yako, mtihani utamaliza. Mungu atakupa maarifa.
Huyo baba Mungu alimpa maarifa mpaka kwa kuhani. Hivi kile alichosema, kama ni Sulle angesema nyewe mtarudi hapa kweli?
Sulle akikwambia kile alichoambiwa yule mama, wewe utarudi hapa? Hebu fikiri. Wewe una uchungu wa kumpata mtoto. Tena inawezekana siku hiyo ndio yule nani, yule Penina amemchapa kweli kweli kabla ya kuja hekaluni. Alimchapa kweli kweli. Wewe kazi yako ni kujaza tu choo. Wewe mume wangu usimsumbue. Wewe mtoto huna. Mali zote unaziona za hawa watoto zote, unajua kwa wanavyosemaga. Ukiangalia tu kidogo na ukijibu anakuambia angalia nyuma nina jeshi, wewe una nini? Inawezekana siku hiyo ndio alishapwa sawa sawa. Amekuja kanisani anaomba kwa uchungu mpaka wote wakamwona, mpaka kuhani akamwona. Alafu anatokea kuhani, badala ya kuambia una shida gani, anaambia achilia divai yako, wacha ulevi wewe, umekuwa mlevi, umekuwa kwenye ulevi, acha mara moja. Mwanamke yule anajibu kwa pole, anajibu kwa upole. Anasema mimi ni mtumishi, nina huzuni yangu, kuna jambo nalitafuta, nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Kuna mchungaji mmoja aliwanyoa wanawake, kama mlimuona kwenye mtandao. Aliwanyoa. Anasema kusuka ni dhambi. Anasema nimewafundisha kila siku usikii. Kila siku mnakuja mmesuka, kama kuja mbele. Wakaja. Akatia mkasi akawanyoa. Alafu kule anasema andiko la Petro wa tatu sura ile ya tatu, Petro wa kwanza sura ya 3 nasemaje? Kuna amemweka dada mmoja anasoma. Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje bali iwe ndani. Utu wa ndani usioonekana. Yeye anatia miskasi na namsikiaga. Nikaangalia zile comment. Nikaangalia zile comment nikasema watu walipokeaje? Nikaona wengi anasema wanawake anasema we mume wangu anipe hela nyingi nisuke. Alafu mmesuka kwa miaka 20 leo mchungaji anapitisha mkasi. Hapo sirudi. Hapo sitakwenda. Wengi wanasema wachungaji wa siku hizi wamezidi jamani. Lakini hata hakufanya hivyo, kama kusukwa kunyolewa nywele ni haki, waache itiwe mkasi alafu usiache kwenda kanisani. Umesikia? Au nilete mkasi? Haleluya, haleluya. Huyu mama hakuacha. Akazidi kuomba, akazidi kumtafuta Bwana. Bwana akampa maarifa. Bwana akampa maarifa. Bwana akampa maarifa. Haleluya. Alafu baada ya Bwana kumpa maarifa, mstari anasema pinde zao mashujaa zimevunjika. Kuna watu wenye mishale wameweka mishale yao kwenye pinde, wanataka kukulenga. Wakati muujiza unatokea, wakati uponyaji unatokea, pinde zote zinavunjika, pinde zote zinaanguka, mishale zote zinatupwa kwa jina la Yesu. Hana anasema nimejivunja pinde zao, pinde zote zimevunjika, pinde zote zimeondoka. Unapopambana na mtu mbaya unakaza mpinde kwenye mkono wake. Unapopambana na mtu mbaya kwa maneno yake, unaendelea kunoa mishale kwa ajili yako. Mwache Bwana. Ukitaka pinde zianguke, mwache Bwana apigane. Ifanye vita vyako kuwa vita vya Bwana kabisa. Ukifanya vita vyako kuwa vita vya Bwana, hawatakuweza. Wanaweza kukusanyana, wewe uko peke yako, hawatakuweza. Bwana asifiwe. Mimi nikipita Ufana wakati ule, nina vituko vingi pale, vitu vilivyofanyika vingi sana, ambavyo kila wakati ni jambo jipya, kila wakati. Mwisho wakati ule Marekani ilikuwa inampiga Saddam Hussein. Mimi wananiitaga Bush, maana nikipita ni kivumbi napita, kuna mambo mapya yanaenda kutokea. Kuna vitu vipya vya kuongelea wiki mbili, wiki tatu, mwezi mzima, miezi miwili vinatokea. Maana nikipita mahali unashangaa mtu aliyekuwa amekaa kitandani muda mrefu ameinuka. Sasa wakati mimi napita wananisema ameinuka, unashangaa sasa maneno yale yanaletwa mitaani, yanaletwa kwenye michai, kwenye migahawa, alafu wanaongea sasa. Huyu anamwambia mimi nakwambia yule mtumishi wa Mungu anasema.
Sasa hatukujua, maana wakati ule tunaongea vile hatukujua. Sikiliza nikwambie, unaweza ukavunja pinde za adui zako. Unaweza ukapindisha vilimi vya adui zako. Badala ya kutoa maneno ya kukushambulia na kushambulia mwenyewe. Wakati ametoa ulimi kama wa nyoka, useme neno kwako, kama ulimi unabadilika, maneno yale yanawarudia wao, kwa sababu Bwana amesimama upande wako. Mwangalie mtu anaitwa Ayubu. Ayubu, kila mtu alimsema. Alafu mwisho watu wakaenda wakaacha kwenda kumwangalia. Watu wa mwisho ni marafiki zake saba kutoka mashariki. Wamefika pale siku 7. Hakuna aliyeongea na mwingine, wala hakuna aliyemsalimia. Wanaangalia jinsi anavyohangaika, jinsi anavyolalama mbele za Bwana, na hakuna anayeongea. Ilipofika siku ya 7, mmoja akafungua kinywa akasema, hivi unajidai kwamba una haki na unamhesabu Mungu kuwa ni mwenye makosa? Hizi ni dhambi zinakutafuna ndugu yangu, tafuta ni wapi umeanguka, wapi umekosea. Hizi dhambi tu hizi, mambo haya yote. Mimi nafikiri kuna mambo ambayo hayajaandikwa, ngoja mimi nikuongezee tu alafu wewe utaona. Wenda wanamwambia hivi, Ayubu, kweli unapolalama kwa Bwana badala ya kutubu, badala ya kumtafuta, hivi Mungu anaweza akaleta dhoruba awaue watoto wako wote, auwe ng'ombe zote? Haujakaa sawa. Watu wamekuja kutoka kila upande, wanachukua ng'ombe, wanachukua punda, wanachukua hiki. Wewe bado unasema uko na Yesu. Wewe acha huo mchezo, usimfanye Mungu kuwa mwovu. Ayubu, unadhani inawezekana kuna vitu vingi wameongea, lakini Ayubu hata hayo yote watu wanaongea, watu wanafanya nini? Hajawajibu wale watu, yeye anaendelea na zaburi yake kwa Bwana, anaongea na Bwana. Mwisho alipochoka akaanza kulalamika, anasema, Mungu, kama ni hivi, siku ya kuzaliwa kwangu ingekuwa ni giza, na yule mwanaume aliyetumwa kwamba amezaliwa mtoto, mjumbe aliyetumwa kwamba amezaliwa mtoto wa kiume, yule mtu angepeleka habari ya kifo changu kwamba mtoto amezaliwa, lakini si riziki. Akarefusha mateso, akarefusha muda wa mateso kwa sababu ya malalamiko. Kitabu cha Ayubu ina sura 42. Lakini pamoja na hayo yote, Mungu baadaye kwa huruma anamtokea. Unajua kuna maombi mengine utaomba Mungu ajibu. Utalia, utaomboleza hajibu. Mwisho utaona kwa mahojiano. Anamuuliza, anamwambia, wewe mwanadamu ameweza kuwa na haki kuliko Mungu? Hivi unajua wakati ninaumba dunia ulikuwepo, imesimama kwenye nini? Misingi yake nimeweka wapi unajua? Si hajui. Leo baadaye alipoona mateso ni kitu kidogo, amekuja Mungu mkubwa. Kila kitu anasema uishi milele mfalme. Kila kitu anasema ni wewe tu Mungu. Kila siku anasema, kila kitu anasema mimi sijui. Kila kitu anasema wewe wajua Bwana. Akasarenda. Malalamiko yakakoma. Mateso yako sio ya kulalamikia, ni ya kwenda mbele za Bwana katika moyo wa ustadi na wa furaha na wa heshima na wa unyenyekevu pamoja na mateso. Sura ya 42. Mungu alipoangalia moyo wa Ayubu akasema, sasa nakuponya na kila kitu nitakurudishia mara mbili mbili. Soma sura ya 42 mstari wa 10 uone jinsi Mungu anavyoinua watu. Ngoja 42 nikwambie mstari wa ngapi?
Wa 10.
Mstari wa 10 amesoma.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipomwombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Mstari wa 11. Ndipo akamwendea nduguze wote, waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani.
Sikiliza, waliojuana naye hapo wapi? Maana yake wamepotea, hawaonekani tena.
Wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kutunza nao wakamlilia
Na kumtunza
nyumba yake mno, nyumba yake, nao wakamlilia na kumtunza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliouleta juu yake Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Mstari wa 12.
Asante sana, yatosha. Kuna mambo mengi hapo. Angalia wale aliojuana nao baada ya kuugua walipotea. Sio kila mtu atakuwa rafiki yake unapoingia kwenye tatizo. Sio kila mtu ataendelea kuwa rafiki yako. Kuna watu utawapoteza, kuna watu hutawaona na muda wote mlikuwa pamoja. Ayubu akawapoteza wengi. Lakini baada ya wewe kuponywa, baada ya wewe kuinuliwa, baada ya wewe kununua gari, baada ya wewe kujenga nyumba nzuri, baada ya mtoto wako kuwa mbunge, wale watu wote wanarudi, kila mtu anasema baba, kila mtu anasema wewe ni ndugu yangu, kila mtu anasema wewe ni rafiki yangu. Lakini walikuacha wakati ukiwa unapita. Usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Mwanadamu anaweza kuacha, lakini Mungu hawezi kuacha. Bwana asifiwe. Biblia inasema Ayubu Mungu akamuinua, akarudishia kila kitu mara mbili, kila kitu mara mbili, kila kitu mara mbili. Nini kimetokea? Alimsubiri Bwana. Sikiliza sasa nikuambie mambo ambayo unatakiwa ufanye ili Mungu afanye kwako. Jambo la kwanza, juhudi ya kumtafuta Bwana. Tafuta Bwana kwa moyo wako wote. Jambo la kwanza, tafuta, uwe na juhudi ya kumtafuta Bwana. Haya ni mambo ya kufanya. Mungu anataka akuinue, anataka aone juhudi yako katika kukuinua. Na juhudi anayotaka ni ya kumtafuta yeye. Na ukimtafuta Mungu atakuonyesha wema wake. Utaona wema wa Mungu katika maisha yako. Lakini jambo la pili, tafuta uwajibikaji, ukawajibike katika yale ambayo Mungu amekupa. Lakini kwa wakati mwingine uyawajibikie makosa yako ambayo yametokana na namna ngumu ambayo unaipitia. Ayubu aliwajibikia makosa yake. Lakini pia mtafute yeye. Madam anapatikana Zaburi ya 9 mstari wa 4. Zaburi ya 9 mstari wa 4. Mungu anapatikana, mtafute. Mpendeze yeye kwa moyo wako wote. Na ukitaka Mungu akuinue, mpendeze yeye. Kuna mfalme mmoja anaitwa Uzia. Uzia alimpendeza Bwana na akatawala, na utawala wake ulikuwa bora. Lakini ametoka wapi? Huyu jamaa ni mtoto wa mama moja kahaba. Ukisoma katika Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 3 mpaka wa 5, isome uone. Watu wengine wanaangalia historia ya maisha yao na historia ya familia zao. Soma uone. Nyakati wa Pili 26 3 hadi 5. Huyu ni mtoto wa nani? Kwa nini unaangalia historia ya maisha ya familia yako? Kwa nini unaangalia historia ya baba yako? Kwa nini unaangalia historia ya mama yako? Kwa nini unaangalia historia ya ukoo wako? Mungu ana maagano na wewe binafsi. Nyakati wa Pili 26 3 hadi 5, soma.
Tasoma
Karibu.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 26.
Sauti kidogo.
Mambo ya Nyakati sura ya 26, Nyakati wa Pili mstari wa 3. Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52. Na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye.
Yatosha. Huyu mama yake ni kahaba wa Yerusalemu. Hiyo haijamzuia yeye kubarikiwa kuwa mfalme. Mungu anawainua watu wakati wanamtafuta, wakati wanampenda. Haijalishi ulikotoka, wewe ukimtafuta yeye atafanya. Kwa nini unashuka moyo? Kwa nini unaangalia historia yako ya nyuma? Kwa nini unaangalia historia yako yaliyopita? Au biashara yako, ulishakuwa biashara ya kwanza na ya pili, unasema mimi siwezi. Jaribu tena, fanya kwa jina la Bwana. Bwana asifiwe. Nafasi ya kwanza isikunyime kuendelea mbele. Hivi ndivyo Mungu anavyoinua watu. Jambo la tano, Mungu huwainua watu kulingana na nuru iliyoko mioyoni mwao. Kuna nuru ambayo Mungu ameweka moyoni mwako ili ufike mahali fulani, ili unapofanya ile kazi ufanye katika Utaona Mungu anazungumza nawe kuhusu kitu fulani, kama ni huduma, kama ni biashara, fanya kwa neno la Bwana. Haleluya. Lakini jambo la sita, tembea katika agano na Mungu. Tembea katika agano na Mungu. Hivi ndivyo Mungu anavyoinua watu. Mtii Mungu ili ubarikiwe. Chochote alichosema Mungu juu yako lazima itimie. Kuna majukumu mbele ya agano. Kuna mambo ambayo Mungu huwa anataka wewe uyafanye ili agano litakuwa limebatilika. Utashuka kiuchumi, utashuka kihuduma, utashuka.